Asante sana Grayson Kakuru. Baadhi ya wakulima wa korosho mkoani Mtwara wamedai kuchelewa kulipa fedha kutokana na mauzo ya korosho zao, hivyo kukwamisha jitihada za kuwalipa vibarua wanaosaidia kuvuna. Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego ameziagiza taasisi za fedha, vyama vya ushirika vya msingi na vyama vikuu kuhakikisha wakulima wanalipwa fedha zao kwa wakati. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Wakizungumza wilayani Tandahimba, baadhi ya wakulima ambao hadi sasa bado hawajalipwa fedha zao wamesema hali hiyo inarudisha nyuma maendeleo yao na pia hushindwa kuwalipa vibarua mashambani wanaosaidia uvunaji.
Kule mashambani korosho tunavuna na vibarua. Unapokosa pesa unakosa hata watu kuvuna nao zile korosho. Endapo kama tungekuwa tunapata pesa kwa haraka, ingekuwa kazi rahisi, unachukua vijana unaenda kuvuna nao, lakini sasa hivi tunapata shida.
Ucheleweshaji unatuathiri sana sisi wakulima wadogo. Unatuathiri wakulima wadogo kwa sababu wakulima walioko wengi zao wanalotegemea ni korosho.
Kwa hiyo ninawaomba sana wakulima waelewe kwamba huu mfumo umekuwa kama mgeni kwetu. Kwa hiyo waendelee kuwa na subira, malipo au fedha zao watazipata.
Kufuatia malalamiko hayo ya wakulima, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego ameziagiza taasisi za fedha, vyama vya ushirika vya msingi na vyama vikuu mkoani humo kuhakikisha wakulima wanalipwa fedha zao kwa wakati.
Naomba niwaagize CRDB, niwaagize NMB, niwaagize Boa Benki, vyama vikuu vya ushirika na AMCOS zote, kuanzia Jumatatu hakuna kulala. Kazi zifanyike usiku na mchana kuhakikisha wakulima wote wanapata fedha zao.
Wanunuzi wanamlipa chama kikuu. Wakishamlipa chama kikuu, chama kikuu anakaa chini anafanya reconciliation. Naye ni process, sio ya siku moja wala siku mbili. Lakini kimsingi ni kwamba hatujafikia mahali pa kusema kwamba benki hamna pesa.
Kwa mujibu wa mkuu huyo wa mkoa, toka kuanza kwa msimu wa mwaka huu mapema mwezi Septemba, zaidi ya tani za korosho 91,154 zimeshauzwa, lakini kiasi cha fedha kilichoenda kwa wakulima ni shilingi bilioni 33 tu, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 240 bado hazijawafikia wakulima wa korosho. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Na kutoka Mtwara.